Jamani, kwa maelezo ya location tumefika na mwali kama mnavyomuona akapendeza. Sasa ngoja tuelekeze kwamba yuko sehemu gani, maana kuna mtu anatupokea hapa. Lakini kwa maelezo kwa Kabuma ndio huyo ni huyu hapo, watu tunayempigia kafika. Tushuke.
Tunashuka tena.
Bwana nisaidie kunipokelea huyu mtu. Huyu hapa mpokea, asione. Nisaidie kuniongozea huyo mtu asiyeona. Niongozee huyo asiyeona. Ah, wanoma. Eh? Haina noma. Huyu
Mfalme, bila kusahau tunauza pia vifaa vya umeme kama vile taa za umeme, pasi za umeme, kebo za umeme rochi kabisa, rangi tofauti, taa za kuchaji, taa za sola, balbu za kawaida na za rangi zipo hapa hapa.
Shomku taratibu. DOP yuko wapi? Ngoja DOP aje, ngoja DOP aje. Ngoja DOP aje.
Jamani.
Ah, taratibu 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 taratibu.
Nifue.
Na kielele cha kutaka kuona. Gari lako lipo humu. Huu gari lake lipo humu. Shoga mtu kashaona basi umbea. Wewe ushaona au sio? Ushaelewa kinachoendelea? Ah, mwali wetu huyu hapa. Mwali wetu. Mwali wetu ehe, mwali wetu simama kwa hapa hivi. Shoga yake kashaona jamani, anachekelea vibaya mno. Jamani mko poa? Shwari? Unyama eh? Jamani bwana, mwali wetu huyu hapa. Huyu mwali ndo tumekuja naye hapa. Kuja kuicheki surprise yake. Unajisikiaje? Una feel kama uko wapi? Eh?
Ah, kama niko Ulaya.
Unahisi kama kuna mlenji wako uko nyuma umepaki hapo. Eh?
Eh, mambo yake.
Sasa bwana, sikia ngombe kitu kimoja. Tushafika eneo la tukio. Kama mimi nikikufungua kitambaa, utakachokiona hapa, yani hapa sisi tupo kwako, tupo kwenye miliki yako. Kwa hiyo utakachokiona chochote ni cha kwako. Sasa ila nakuomba tu usizimie. Kwa shusha pressure, muombe Mungu tukufungue. Unamsaidia kusali? Mbona kelele eh? Mimi sijamtuma afungue jamani. Tayari anakomfungua. Ulala hajapoa. Unamzuka au sio?
Msindikizaji.
Msindikizaji unamzuka. Kwa hiyo tumfungue. Ushasali? Ushasali? Uko tayari? Hauna pressure? Au feel kutaka kuzimia nini? Ah, mfungue. Tumhesabia kwanza. Mfungue, mfungue tumhesabie. Tumhesabie jamani. Tumhesabia mpaka wa jamani, tujiandae kuvibe. Na wenyeji pia. Yaani mjiandae kuvibe. Wakifanya Maputo tunapasua vibaya. Tujiandae kuvibe, tumhesabie.
Baby, wewe ukiniumiza utaniumbua, wewe ambao mwezi wamulika usiku, umenipa kila kizuri chako, nakupenda nakukunda, yeah. Mimi nawe tunaendana, my baby, mimi nawe tunafanana, my baby, mimi nawe tushashibana, my baby, mimi nawe tutaoana, my baby.
I do forever in you.
Together. I do forever. Be you. Nikupeleke kwa baba akakupatia mali, tungeondoa yalote.
Asalale nikipenda na ganda siwezi kuchetimia. Ah, do salale waulize hata ndugu zangu wananijua mie. Ah, najua kukea nimebarikiwa dududu, yani dududu, oh baby dududu.
Ya bwana, kama kawaida jamani, tunaendelea na jambo letu. Ya, ila mimi nilitaka kabla bidada hajafanya challenge yangu kwanza apendeze. Ya, kwanza apendeze, angalau basi kama atafeli ambulie hata msuko. Kama mnasemaje? Kwa sababu kashafika mpaka saluni. Kama mnavyomuona jamani, amesuka amependeza na Shogile pale aliyomsindikiza jamani. Ah, pia yuko vizuri yani wote wanang'aa na hawa ndo huyu ndo bidada ambaye alikuwa anamiliki ligoli ambaye ndo ameliuza kwa mshikaji. Umeona? Ehe, kwa hiyo tuna kwenda kumkabidhi bidada zawadi yake, lakini sasa anatakiwa kufanya challenge yetu. Jamani, bidada wasusi ndio kama mnavyowaona hapa. Yaani anapata mazingira. Sasa mshikaji amenunua goli pamoja na wasusi. Sababu yeye mwenyewe pia ni msusi na anafanya na makeup. So time ambayo tunaenda nayo sasa hivi jamani, tunakwenda kuifanya challenge yetu jamani. Anakwenda kufanya nini? Challenge yetu. Ameshasuka, kwanza sogea kwa hapa. Hapa sasa tunapata fresh yote fine. Nige simu yako. Na namba zipo humo. Ehe.
Ah, huyu Kuka kupita kidogo.
Umeona? Ehe. Kwa hiyo jamani, jambo ambalo tunalifanya sasa hivi jamani. Jambo ambalo tunakwenda kulifanya sasa hivi. Huyu bidada anatakiwa afanye challenge yetu. Bidada anatakiwa afanye nini? Challenge yetu. Yeah. Hii ofisi ndio inakuwa ya kwako kabisa. Tukimaliza hiki ndio kipengele cha mwisho.
Ashike mafuta.
Cha mwisho. Na ndio hivyo ulivyoelekezwa hata wewe. Unasoma? Eh, kwa sababu mshikaji anataka atumiwe hii video. Chansoma?
Utatoboa?
No, usiseme unatoboa, challenge hujafanya bado. Wewe unajiamini sana. Eh? Mimi huyu ana confidence mpaka ana gazi. Jamani, hana wasiwasi huyu dada, hana chembe ya uoga. Unasoma, yani mimi ndio siku ya kwanza jamani nimefanya challenge na mtu wa design hii ambaye hana pressure. Uchiti.
Kwa nini chiti?
Yaani amechukua sasa, haya kwa hiyo natoboa tena, akachukua na maputo amejiandaa kwa vibe tena oya. Jamani, dada yuko vizuri. Mimi nimeipenda sana confidence yake. Inaonekana labda hana mambo mengi na ndio maana mchizi ameamua kumzawadia kitu kama hiki. Kwa hiyo jambo ambalo unatakiwa tulifanye sasa hivi, unatakiwa kutaja jina la mpenzi wako mbele ya kamera pale ambaye amekufanyia hii surprise. Tu vibe pamoja hapa, tumalize jambo letu. Au mnasemaje? Shoga mtu unasemaje?
Shemeji.
Amtaje nani?
Shemeji.
Ya, ndio kipengele kilichobakia jamani. Hatumalizie hapo. Sisi tu vibe tuondoke. Msuko kama mnavyoona, mtu kasuka kapendeza. Na Shogile naye kama mnavyomuona naye pia amedamshi.
Mbona nyewe
Kwa kuna mawili, uambulie msuko au na ofisi. Tuondoke. Shemeji anaitwa nani? Jamani, ngoja tumsikilize. Shemeji yetu anaitwa nani mbele ya kamera pale? Kwa confidence zote, yani toka mwanzo ulikuwa na confidence, kwa nataka utaje jina lake kwa confidence pia yani. Mama anaitwa fulani.
Sawa.
Mbona kama meza mate? Kwa jamani, ya tutaje jina la shemeji kwa kujiamini kabisa mbele ya kamera. Bwana, shemeji yenu ni fulani. Mimi nitapiga simu na confirm mambo yanakuisha, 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 nitolee loki, yanakuisha, yanakuisha.
Unanibonyeza.
Tutaje jina bwana, tumalize tuondoke. Tutaje jina tumalize tusepe. Tukahesabie? Tukahesabie tena?
Sawa.
Tutajie bwana chap chap tuondoke. Mpenzi wako anaitwa nani?
Um,
Nywele zinawasha au? Basi muelewe jamani. Alikuwa na confidence tokea mwanzo. Sasa mbona kuna nywele tena jamani, eh? Kwani kuna changamoto? Shogile wewe haumjui kwake, humjui?
Mtaji shemu wetu.
Wewe
Shoga yangu, mimi namwamini.
Mwanaume wake sasa unamjua?
Namjua.
Wewe unamjua, unajua ngapi? Unamjua mmoja?
Huyo huyo mmoja.
Unamjua?
Fanya maajabu.
Ah, basi mwambie amtaje. Haokoi muda.
Mtaje bwana.
Haokoi muda.
Sio mtaje.
Kwani kuna tatizo? Eh?
Oh.
Juma Shabani au Shabani Juma?
Hapana.
Wala kasha kusema Juma Shabani. Alafu akairudisha Shabani Juma. Tutajie jina moja, sio la babake, la kwake.
Okay.
Yeah.
Ah. Jina lake ni Alex jamani.
Alexi.
Yeah.
Alex.
Yes.
Tofauti na Alex una mpenzi mwingine?
Sina mpenzi mwingine zaidi ya Alex.
Alex.
Yes.
Mashughuli. Ah. Shata niseme nini jamani? Mwamba anaitwa Alex.
Ndio.
Tofauti na Alex?
Sina mwingine mimi. Na Alex, ninavyojua nina Alex basi.
Alex kama Alex na ndio leo kufanyia hii kitu na unaamini?
Eh.
Kwani si Alex?
Ah, muhimu nisaidie kumuuliza shoga yako. Tofauti na Alex hamna mwingine?
Hakuna, sikashasema mimi namwamini shoga yangu.
Huo ni Alex.
Alex.
Nyinyi mnamjua Alex? Alex.
Hello.
Na ndio yuko yeye peke yake.
Kabisa kabisa.
Alex yuko pande zipi? Anapatikana wapi? Kwa hapa Dar.
Kwa hapa Dar. Anapatikana Magomeni.
Magomeni. Ah, mimi sijui bwana mshikaji anatokea wapi. Hebu ngoja tukomfahamu hapa. Alex, mama yangu we. Wakati wanatuambulie msuko. Wakati wanatuambulie msuko jamani. Ispendi haya mambo nyie. Eh. Alex, ha? Kwani mpigie mwamba nimtie laudi tumsikilize jamani. Je, kweli mwamba ni Alex? Mimi sijui bwana. Mimi sijui. Kwa inakuaje?
Vipi?
Fresh bwana mwanangu, ndo nilikuwa namalizia kipengele chako hapa. Ya, kwa hiyo nipo na bidada hapa na ameshaweza kunitajia jina tayari.
Ah, uko naye hapo karibu yani.
Ya, niko naye na jina tayari ameshanitajia. Yeye anasema bwana aliyemfanyia kila kitu ni mwamba anaitwa Alex. Kwa hiyo nimekupigia hii tukonfirm kwamba wewe ndo Alex.
Ah.
Ya, yeye amesema Alex na hana mwingine yani. Sasa sijaelewa.
Mbona anaitwa Clever vipi?
Ha?
Mbona anaitwa Clever?
Na hiyo jina la Alex?
Wewe umesema Alex?
Yeye amesema Alex.
Ah. Yote majina yangu bwana, yote natumia Alex, natumia kazi Clever.
Sasa unataka kunichanganya na mimi bro. Mbona unataka kunichanganya na mimi za brother eh? Ah! Kwa kumbe yote majina yako.
Eh, yote majina yangu hayo.
Ah, ni brother hapo kwa shanichanganya. Eh, jamani, mbona mchanga vurugu eh? Kwa ametisha ongo.
Ndio uko naye hapo eh?
Niko naye bwana huyo hapo, ongea naye.
Hello baby. Mambo?
Ah, poa vipi?
Safi mzima.
Naona pressure ilipanda.
Yeah. Ni kweli. Umeni surprise, sijategemea unajua eh?
Nakupenda ni labda na mtu mwingine lakini nimeamini kwa wote kwa wawili.
Nakupenda pia. Asa wewe mwingine nimpate wapi jamani?
Au sio?
Eh. Asante sana baby wangu.
Haya, usiwaze mama.
Leo yote tampa yote namuuliza. Oya poa mwanangu, haina noma bwana.
Poa poa kaka.
Poa. Jamani tu vibe bwana ametoboa. Oya yeye ametoboa. Tu vibe tupasue maputo yote eh? Eh, kadundo turuko oya ametoboa. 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 Ame katoboa jamani. Cheki hata muziki kidogo tu vibe. Cheki hata muziki tu vibe kidogo tumsherekee mwa tuconnecteni muziki jamani, tu vibe kidogo tuondoke. Mtu katoboa jamani. Bosi mpya mmepata. Bosi mpya mmepata. Bosi mpya wamepata. Tuconnecteni dundo jamani, tuondoke.
Eh? Hapo utaona mpasui. Washogile kumbe udanganyi. Tuna vibe jamani, katoboa. Katoboa. Ndio maana alikuwa na ma confidence. Au alikutumia message nini?
Wapi?
Au ulimuuliza? Au ulimuuliza? Kwa hiyo mpozi kwanza lijerundo. Dada ametoboa, ya ametoboa ko na mimi sina haja kutoboa puto jamani, kwa sababu dada katoboa na mimi natoboa puto. Kwa mimi kwani wache wa vibe kidogo, kwani wapishe. Sitaki lawama mimi.
Shaki's made it.
Baby, wewe ukiniumiza utaniumbua, wewe ambao mwezi wamulika usiku, umenipa kila kizuri chako, nakupenda nakukunda, yeah. Mimi nawe tunaendana, my baby, mimi nawe tunafanana, my baby, mimi nawe tushashibana, my baby, mimi nawe tutaoana, my baby. I do forever in you together. I do